Diwani wa kata ya Ilenda, halmashauri ya Buchosa, wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mneke Mauna anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza huku akituhumiwa kumshambulia na kumpiga makofi mwenyekiti wa CCM wa kata hiyo Lazaro Lubalika, akimtuhumu kuunda genge lililokula njama za kumwekea sumu diwani huyo kwenye kipaza sauti katika mkutano wa hadhara. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kukamatwa kwa diwani huyo na amehojiwa na kufunguliwa mashtaka kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili na kueleza kuwa uchunguzi unaendelea na ukikamilika atachukuliwa hatua stahiki. Tukio hilo lilitokea Januari 20, 2024 saa 9 alasiri mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi wa kuziba nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Ilenza baada ya aliyekuwepo awali kufariki dunia, ambapo Lubalika amesema mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo alikwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kubadilisha nguo na baadaye kurejea maeneo maarufu ya senta kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za kumpatia kipato, lakini alimuona diwani huyo akiwa amekaa na wananchi wengine, ambapo alimuita kwa ishara na alipofika alianza kumtolea maneno makali huku akimtuhumu kuunda genge lililokula njama za kumwekea sumu diwani huyo kwenye kipaza sauti katika mkutano wa hadhara uliofanyika kijijini hapo. Baada ya tukio hilo, mwenyekiti huyo alienda kuripoti katika kituo kidogo cha polisi cha Nyakaliro na kufungua jalada lenye namba hizo hapo ambazo zimetajwa, ambapo mtuhumiwa huyo alianza kusakwa na baadaye kukamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano. Tumempata Kamanda Mutafungwa kwa njia ya simu na hapa anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli huyo diwani alikamatwa na amehojiwa kuhusiana na tukio hilo la shambulio. Amefunguliwa jalada la kosa ni shambulio na uchunguzi umefanyika na yeye mwenyewe leo amekamatwa na kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kufanyika. Kama tutakamilisha uchunguzi wetu, basi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Lakini pia tumempata mwenyekiti ambaye anatuhumiwa kupigwa na diwani huyo, na hapa anaeleza chanzo cha yeye kudaiwa kupigwa.
Mimi naitwa Lazaro Lubalika, mwenyekiti wa CCM kata ya Ilenza. Jana tulikuwa na uchaguzi wa jumuiya ya wazazi kuziba nafasi ya mwenyekiti aliyekuwepo madarakani kufariki mwaka jana mwezi wa 9. Baada ya hapo wilaya ilitoa tamko la kuziba nafasi hiyo, na jana ndio ilikuwa siku ya uchaguzi. Uchaguzi ulifanyika salama na mshindi alipatikana. Na baada ya hapo wanachama walirejea majumbani kwao kwa ajili ya kuendelea na majukumu yao ya kama kawaida. Baada ya hapo mimi kama mwenyekiti wa chama nilirejea nyumbani kuendelea na majukumu yangu. Jioni ilipofika majira saa 11:30 za jioni, nilitoka nyumbani kwangu kwenda senta kwa ajili ya kutafuta maisha. Nilipofika pale senta nilimkuta mheshimiwa diwani wa kata hiyo ndugu Mneke Mauna amekaa. Alivyoniona alinyanyuka na akanisogelea mimi. Aliniambia, we mwenyekiti, nini ambacho umenifanyia? Nikamuuliza kwa sababu zipi nasema hivyo. Kwa nini umeamua wewe na wenzako, wewe mheshimiwa, wewe mwenyekiti wa chama Makoye Sengerema, Henerico Elias pamoja na Martin na katibu wa mbunge na mheshimiwa mbunge Eric Shigongo, mmenitengenezea mazingira kuniwekea sumu kwenye mic. Nilimuuliza swali moja kwamba mna uhakika na kile unachokiongea? Alisema hivi, kipimo huwa kidanganyi. Baada ya hapo alipiga makofi mawili usoni, sehemu ya sikio pamoja na usoni. Kwa kweli kuna wananchi walifika pale kwa ajili ya kumwamua pia na mimi kunitoa mazingira husika ya tukio. Sikujaribu chochote kile kurudisha. Nilitoka mimi mwenyewe hatimaye nilielekea kwenda ofisini, ofisi ya serikali ya kijiji kwa ajili ya taarifa maalum, na mwenyekiti alikuja hapo Baada ya hapo nilichukua maamuzi ya kwenda polisi kutoa taarifa. Basi polisi walifika pale, walinipokea, wakanipa PF3. Mpaka leo hii ratiba ya polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Kuna maneno aliyonitishia maisha, akasema iwe jua iwe mvua, iwe mchana iwe usiku, iwe porini iwe shambani, popote pale akiniona lazima atamalizana na mimi. Sasa sijajua kwamba atanimaliza mimi kwa utaratibu upi. Ninaomba vyombo vya dola vichukue hatua dhidi ya huyu mheshimiwa diwani.